Lakini bora hata wewe umeshazoea, mimi mwenzako nakuwa najiuliza hivi ndoa ikoje ikoje? Inatakiwa uweje kwenye ndoa? Yaani nakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Unajua mimi nilivyokuwa msichana eh? Yaani enzi zangu zile. Nishawahi kukutana na msela, kitu alichonifanyia hakikuwa kizuri hata kidogo. Yaani nakuwa na hofu sana kwenye ndoa kama nitakuta mambo kama hayo. Unaweza kuwa na mtu unampenda, mnapendana, lakini huwezi ujua, huenda kwenye ndoa akabadilika. Sasa napokutana na wazoefu kama nyinyi, natamani mniambie ili niweze kupata uzoefu, nipate ushauri kutoka kwenu, ili napoingia kwenye ndoa nisiwe na hofu yoyote ile. Nakutamania sana wewe kwa sababu umeshajua ndoa ni nini, ndoa inahitaji vitu gani na vitu gani ambavyo havihitaji. Ndugu yangu, natamani sana nyinyi mliozoea. Kwa kweli Amina, ndoa ukimpata mwanaume mwaminifu, anayekupenda, anayekujali, anayependa muda wote utabasamu, usiwe na huzuni, hapo utakuwa umepata mwanaume sahihi. Maisha yako yote utakuwa na furaha. Hata kama ulikuwa ni mwembamba utanenepa. Lakini kinyume chake sasa, ukimpata mwanaume ambaye sio sahihi kwako, mwanaume sio mwaminifu, yaani utajuta. Badala ya kuombea muweze kufanikiwa mpate watoto, unaanza kuomba tu lini mtaachana. Yaani unaanza kuona siku haziendi, siku zimeganda, mambo hayaendi. Nakwambia ndugu yangu utachanganyikiwa. Utahisi kama dunia yote inakuangalia wewe, dunia yote imesimama inakucheka wewe. Hapo ndo utaona mtihani wa ndoa ukoje. Lakini ukipata mwanaume sahihi anayekupenda, mbona utaenjoy. Lakini mimi nachokuombea, nakuombea sana mdogo wangu, upate mwanaume aliye sahihi, mwaminifu kwenye ndoa, anayekupenda, atakayekufanya uwe na furaha kwenye maisha yako yote. Asante Mwaya kwa kuniombea dua. Sasa hapa nilikuwa nawaza hivi, nikupe tenda ya nguo zangu zote uniletee. Kuna nguo unazotaka za kushona, kuna nguo nataka za madukani za special, nataka nguo za harusi zote, nikupe tenda wewe. Uniletee nguo, nichagulie vitambaa vizuri, nataka nifanye booking mapema. Unajua harusi yangu nataka iwe kubwa sana, yaani ambayo haijawahi kutokea. Kwanza, ninapofanya kazi shirika la ndege, marafiki zangu ni wengi sana. Marafiki upande wa baba, upande wa mama. Unajua babangu ameoa hapa juzi tu, amemuoa mamake na Sofia. Na yeye pia ana rafiki zake, ana ndugu zake, kwa hiyo watu watakuwa ni wengi. Mimi nataka nifanye booking mapema, vitu vyangu niwe navyo. Tumeelewana? Sawa Amina, nashukuru sana. Nashukuru kwa kunipa tenda hiyo. Na mimi nitakufanyia kazi nzuri, utafurahi mwenyewe. Nitahitaji uniandalie sample mapema, uingie mtandaoni, uangalie nguo design unazotaka. Mimi nitakutafutia kokote, nitakuletea. Utafanya haraka, si unajua kuna usumbufu mara bandarini, mara nini. Nguo inatakiwa mapema sana ziwe zimeshafika hapa. Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nakutakia mafanikio mema kwenye ndoa yenu hiyo mnaenda kufunga.
Rafiki yangu, ni kweli kabisa nahitaji nioe, na nimedhamiria kabisa kwa kila kitu, na nahisi nimempata mwanamke ambaye ni sahihi wa maisha yangu, na mpaka hivi tunavyozungumza nimekwisha kumchumbia Amina na kila kitu kiko sawa. Imebaki tu kuandika barua ya posa, lakini Amina ameshanidhihirishia yuko tayari kuolewa na mimi, na Amina tayari ameshamwambia baba yake, na mimi nimeshawaambia wazazi wangu na baadhi ya marafiki ukiwemo wewe. Ila changamoto ni moja tu. Changamoto ni huyu malaya ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Ni kweli nilikuwa nikimpa pesa anakuja ananipa penzi nyumbani kwangu, lakini ilifikia hatua tukazoeana sana, akawa ni mtu wa muhimu kwangu. Sasa najiuliza namwachaje, na nimemwambia juzi kwamba nataka tukate mawasiliano, lakini naona kama ameanza kuwa na kaugumu fulani hivi. Nahofia huyu hatoniharibia kweli, maana ni malaya sugu sana na anafahamika hapa mjini.
Da, hapo rafiki yangu, changamoto unayo. Tena changamoto sio ndogo hii. Na hapa sasa inabidi watu tujifunze tuone.
Kwa sababu wewe kama ulikuwa na malengo ya kuja kuoa au kuchumbia, hawakupaswa kuwa na mahusiano na mtu kama huyu. Watu kama hawa ni wabaya sana. Wanawake wa kujiuza ni wanawake wa kuwa nao makini sana. Unajua kwa sababu gani? Mbali na kuwa nao makini tu kwa sababu ya kukuharibia wewe kazi, lakini hawa wanawake wanakutana na watu wa kila aina. Unaangalia magonjwa, anaweza kukuambukiza magonjwa ya zinaa, anaweza kukuambukiza HIV, anaweza kukuambukiza UTI sugu au hata magonjwa ya ngozi. Rafiki yangu, ni kweli sio kwamba nakulaumu. Hili ni janga ambalo linatusumbua watu wengi sana, hasa sisi vijana tunaokuwa tunaochipukia, lakini ni very risk, very risk. Kwa kweli nakusikitikia sana rafiki yangu. Sasa sisi tunafanyaje hapa yani?
Unajua, mimi kinachonipa wasiwasi sio magonjwa, ni kwamba najiuliza Amina akijua kwamba mimi nina mahusiano na mwanamke anayejiuza, hiyo ndio changamoto inayonisumbua. Maana Amina ni mtu anayeniamini sana. Maana kati ya vijana wote tuliokuwa tukifanya kazi pale, walimfukuzia watu wengi sana waliokuwa wanataka kumoa, hadi mkurugenzi alikuwa anataka kumchumbia Amina. Lakini Amina akanichagua mimi kwa sababu mimi ni kijana mstaarabu sana. Pengine Amina hajui kwamba ukifika usiku nafanya vitu vya aina gani. Na uzuri ni kwamba hatujai kutembeleana nyakati za usiku. Hajai kunitembelea wala mimi sijai kumtembelea. Najiuliza maswali mengi. Huyu malaya nimfanye nini ili asiwe na mahusiano na mimi? Maana nilivyomwambia alipata kigugumizi, nilimwambia kwamba mimi bana imetosha, sitaki mawasiliano na wewe tena. Lakini ilionekana akawa mzito mzito sana. Akaniambia ngoja nikajifikirie nitakupa jibu. Niko njia panda ndugu yangu. Tafuta namna unisaidie. Nisaidie.
I see.
Rafiki yangu. Najiuliza hapa namna kukusaidia. Hebu ngoja, ngoja kwanza. Ngoja nikakae nitafakari. Nikilala nikiamka pengine nitapata jibu sahihi. Nitakwambia. Lakini kwa sasa naomba niruhusu niende kwanza. Ni kweli jambo lako ni gumu sana. Na wakati ulionao kwa sasa hutaki kuchafua chochote kile. Amina hapaswi kusikia uovu wako hata kidogo. Amina inabidi asikie mazuri yako tu, na sio uchafu kama huu unaoanza kuzagea sizi. Lakini wacha nikapumzike, nitakupa jibu baadaye.
Nimeshaipata njia. James, kokote uliko naomba unisikilize. Kaa unisikilize kwa umakini James. Hata mimi nahitaji ndoa. Nina sifa zote za kuwa mke wako. Siwezi kukuachia mwanaume mwenye pesa, mwenye sifa za kuwa na mke kama wewe. Una pesa za kutosha, unajua mahaba, unajua kupenda, unajua thamani ya mke. James, nakupenda, nahitaji unioe. Mbona mimi nina sifa zote? Mimi ukitaka nitulie, ninatulia James wangu. Siwezi kukuachia ukaenda kwa mwanamke mwingine, labda sio Mwanaidi. Nasema hivi, labda sio Mwanaidi. Ikishindikana basi kunioa, niwe mwanamke wako wa pembeni, niweze kukucontrol ninavyotaka. Nikihitaji kiasi chochote kile cha pesa unanipatia. Ikishindikana hivyo James, nakwambia. Mnajidai nyie mnataka kuoana wote wasomi. Nitawaonyesha. Nitawaonyesha mimi nisiyejua kusoma wala kuandika nina uwezo kiasi gani. Nitaiharibu hiyo ndoa. Nitakuharibia sifa zako kwa huyo mchumba wako unaojifanya sijui ni msomi. Hawezi kuendelea kuwa na wewe. Nitaivuruga vuruga hiyo ndoa. Huo uwezo ninao. Japo sijasoma lakini uwezo huo ninao. Watu wengine tumeitwa kwa ajili ya kuvuruga tu wala sio kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo James, kama unanisikiliza, nioe mimi. Ukioa tu ukubaliane na masharti yangu mimi, niweze kukucontrol vyovyote ninavyotaka.
Unahitaji ndoa? Ndoa? Na huyo James ni nani? Yaani unaongea kwa kujiamini kana kwamba unaishi peke yako huku ndani. Hivi Mwanaidi, una vitu gani hasa kwenye akili yako? Naomba niambie huyo James ni nani? Naomba niambie na hiyo ndoa ni kitu gani? Naomba niambie, usinifiche chochote kile.
Unataka kumjua James ni nani? Nakuuliza wewe Katunzi. Unahitaji kumjua mwanaume mwenzako ni nani? Unataka ujue mwanaume niliokuwa namzungumzia ni nani nakuuliza?
Nimesema usinichukulie poa, usinichukulie poa kabisa. Nataka nimtambue huyo mwanaume ni nani unayemzungumzia, na hiyo ndoa ni ndoa gani? Nataka nimtambue James ni nani. Usinichukulie kizembe kizembe tu yani. Mwanaidi, usinione hivi ukajua labda nini ni mtu wa kawaida. Mimi ni mwanaume niliyekamilika kwa kila kitu, iwe kwa mkono, kwa nini, kwa visa vyote mimi nipo. Mwanaidi, tafadhali naomba unyoshe maelezo, niambie James ni nani na huyo uliokuwa unamzungumzia kuhusu ndoa ni nani. Niambie haraka, naomba niambie, patachimbika hapa nakwambia.
Kwa sababu unahitaji kujua James ni nani, nitakwambia. James ni mtu anayetufanya sisi hapa tule vizuri, tukae vizuri kwenye hii nyumba. James ni mtu ambaye anakufanya wewe utembee huko uzurure huko mtaani, tumbo lako lilikuwa limeshiba. James ni mtu ambaye anatufanya mimi na wewe tulale kwenye godoro la 6 kwa 6. Hiyo t-shirt uliyovaa ni ya James. Nguo zote unazovaa ni za James. Nimekaa kwenye hili kochi kwa sababu ya James. Vitu vyote unavyoviona humu ndani James ndo aliyenunua. Je, bado unahitaji kujua sifa za James? Unahitaji kumjua James ni nani? Endelea kukusimulia. Acheni kuwa mnapenda sifa za kupenda kufuatilia vitu msivyoviweza. Nikwambie, unahitaji kumjua James ni nani? Siku akifika hapa James, nahitaji upishe, nitalala na James usiku kucha, hata akihitaji wiki nzima. Utaenda kulala huko unakojua kwa marafiki zako sijui wapi. Mimi sitajua. Yaani lazima unipishe. Na haitakiwi James akukute hapa. James akiwa anahitaji kuzungumza na mimi, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni. Ikitokea bahati mbaya akakukuta, ujifanye ni muuza maji au muuza magazeti. Hizo mbinu mbili naomba uziweke kichwani mwako. Usisahau Katunzi. Usije ukaniharibia kabisa kwa James wangu. James ni kila kitu kwenye maisha yangu. Ndio anaotufanya sisi twende chooni, unajua eh? Mwanangu Kazola, ni kweli najua unapata maumivu makali sana. Lakini kuambia maumivu yako hayawezi yakafikia maumivu anayoyapata Sofia. Hivi unajua sisi wanawake huwa tunaumia sana yanapotokea matatizo kama hayo ya kukosa mtoto. Nyie wanaume huwa hamuumii sana. Yaani kama unahisi unaumia ni mara mbili ya maumivu anayohisi mwenga wangu Sofia. Halafu mimi nataka nikushangae mwanangu. Unavyoonyesha hivyo waziwazi kabisa hiyo huzuni, unamaanisha nini kwa mke wako Sofia? Unataka kumjenga nini kwenye moyo wake? Mwanangu, Sofia utamfanya awe na mawazo sana. Hata kuwa na raha kama ya mwanzo. Amani kwenye ndoa itapungua. Kwa nini ufanya yote? Basi kama unaumia, umia tu moyoni mwanangu. Usionyeshe huzuni ya waziwazi, unamuumiza mwenzako.
Mama, tambua kwamba mimi ni mwanadamu, mwanadamu ambaye sijakamilika, na kuna wakati nashindwa kuyazuia maumivu yangu, yanakaa kwenye kifua, yananichoma sana, nashindwa kuyamudu, najikuta nimeyatoa hadharani. Kwa hiyo mama, najua kabisa kwamba pengine naweza nikamkwaza Sofia, lakini hali ya ubinadamu imenijia, nikajikuta huzuni inazidi, nikajikuta upweke umenizidia, nikaanza kutafakari maisha yangu. Nina kila kitu mama, nyumba ninazo za kutosha, magari ninayo na kampuni za kutosha, pesa ninazo benki nyingi sana mama, lakini bado nina wazazi na kila kitu, ila nimekosa mtoto. Basi hiyo huzuni hiyo nikashindwa kujizuia mama, nikajikuta chozi linanidondoka na kuongea peke yangu mama. Nawezaje kuishi maisha haya mama? Mama, mimi ni mwanadamu, kuna wakati naumia, nahisi maumivu mama. Kweli mama, mimi sina mtoto mama, furaha yangu itakuwa nini sasa?
Ni kweli mwanangu unaumia, lakini angalia na mtu unayemuumiza. Sofia anaumia zaidi kuliko hata wewe mwanangu. Lakini Mwenyezi Mungu kila kitu yeye ndo anayepanga. Kumbuka hilo mwanangu. Na kila kitu Mwenyezi Mungu anakiweka kwa sababu.
Hivi mwanangu, huoni hata kwenye vyombo vya habari watoto wamewaua wazazi wao, wazazi wameuziwa na watoto hadi wamejinyonga, watoto wanagombania urithi, wanatamani wawaue wazazi wao kwa sababu tu ya mali. Unaweza ukang'ang'ania kupata mtoto mwanangu, ukapata mtoto kichomi, ukawa umepata hasara taslimu, ukatamani hata usingezaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Halafu mwanangu, huwezi jua, huenda Mwenyezi Mungu alipanga mje mpate watoto uzeeni. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Na naomba utambue hili mwanangu, pupa na haraka sio nzuri, kuwa na subira. Na mwenye subira Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha hivi hivi. Mwanangu, ukiamini hilo, utaishi vizuri kwa amani. Lakini mwanangu, ukiwa na pupa hivi, kila mtu utamuudhi sasa. Mke wako hatakuwa na amani na wewe, amani kwenye ndoa itaisha. Thamani ya ndoa mke wako Sofia hataiona mwanangu. Wewe unachukulia kama kitu kidogo, lakini kitu kikubwa sana kwetu sisi wanawake. Angalia hilo mwanangu. Wao binti yangu, nimefurahi kukuona. Binti yangu, huwa natamani kila wakati nikae na wewe. Lakini ndo hivyo, majukumu yameshatutenganisha. Wewe una mji wako na mimi nina mji wangu. Inakuwa haiwezekani, japo inaniuma, lakini nitafanya nini sasa? Binti yangu, yani hata tukizungumza kwenye simu naona kama haitoshi hivi. Vipi Sofia, kuna tatizo? Mbona kama haupo sawa binti yangu? Sio kawaida yako. Mama, mimi nipo sawa tu. Lakini mama, naona kama amani yangu kwenye ndoa inaanza kupungua sasa. Walisema Waswahili, zimu likujualo halikuli likakwisha. Unasema zimu likujualo halikuli likakwisha? Unamaanisha nini binti yangu? Kwani kwenye ndoa yako kwa sasa kuna tatizo? Au mzee Rajabu ameanza tena mambo yake? Niambie binti yangu, kama mzee Rajabu ameshaanza. Kama baba mkwe wako ameanza tena viroja vyake. Na kwa nini hujaniambia tokea zamani? Hapana mama, hakuna yoyote alionifanyia vitimbwi. Isipokuwa matatizo yangu ndiyo ameanza kunifanyia visa. Mama, matatizo yangu mimi nayachukulia kama mzimu. Kama mzimu wangu unanitafuna mwenyewe. Mama, haya ni matatizo yangu mimi, na wala hakuna yoyote aliyenisababishia matatizo yangu ya uzazi. Mamangu, naona joto la mume wangu sasa. Anasononeka muda wote. Anatamani awe na mtoto, na ni haki yake. Anakuwa anaona wengine tu wanabeba watoto wao, lakini sisi tokea nilivyobeba ule ujauzito, mtoto akawa amefia tumboni, hadi leo sijawahi kushika ujauzito mamangu. Mume wangu ana haki ya kusema hivyo, ana haki ya kusononeka mama. Mamangu, mimi sina haja ya kumsingizia yoyote. Mimi ndo mwenye matatizo mama. Mimi sibebi ujauzito, na mume wangu kwa sasa anatamani sana mtoto, na wala hakuna yeyote alionisababishia mimi. Mimi ndio sababu. Ni mimi mama. Mama, huu ni mzigo wangu, itabidi ni ubebe tu. Nitakabiliana nayo matatizo yote mama. Basi mwanangu, usiseme hivyo. Mwanangu, unakoelekea unaenda kukufuru sasa. Lete istighfari, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Unakoelekea mwanangu ni kubaya, usije ukarudia kusema hivyo tena mwanangu. Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, yeye ndo anayejua. Usitake kujua mambo ya ghaibu. Mwanangu, mwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu. Cha muhimu mwanangu ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu, lakini sio kulaumu, sio kujiona we ni mkosaji. Unakosea binti yangu, na kwa nini uamue kufika huko kote?
Kaka Nshimile, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Karibu ndugu yangu Juma, njoo tuketi tuongee. Unajua tuna muda mrefu sana, huwa nakusikia tu ulikuwa umekuja, mara ulipiga simu, lakini na muda mrefu sijabahatika kukutana na wewe. Njoo ndugu yangu tuketi tuzungumze, imekuwa kitambo sasa tujaongea chochote. Njoo ndugu yangu, kwa kweli nimekukumbuka kwa kipindi kirefu sana.